This is BMTV online channel.
Ndugu waandishi wa habari, karibuni tena kwa mara nyingine ofisi za makao makuu ya chama. Kama ambavyo tumepelekea wito wetu wa kukutana nyie leo, na tulisema kwamba tutazungumzia hatua ambayo chama kimefikia kwenye swala mchakato wa kuwania nafasi ya urais kwenye uchaguzi mkuu mwaka huu. Na mtakumbuka mara ya mwisho tulivyoomba kukutana nyie hapa, tulifungua mlango wa watu mbalimbali wanachama wa Chadema ambao wana sifa za kuwania nafasi ya urais kutoa kusudio lao au kutangaza nia zao kwa kuandika barua kwa maandishi, kuandika barua kwenda ofisi ya katibu mkuu wa chama. Na leo kupitia mkutano huu tunapenda kuwataarifu kwamba kutaarifu umma wa Tanzania kwa ujumla kupitia mkutano huu kwamba jumla ya wanachama 11 wa Chadema wamejitokeza kutia nia ya kuwania uteuzi wa kupeperusha bendera kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chadema kwenye uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika mwaka huu mwezi Oktoba, ambapo pia mnajua kwamba utahusisha nafasi ya udiwani, uwakilishi na ubunge. Wanachama hao ambao idadi yao na majina yao tunatangaza rasmi kupitia taarifa hii kwa vyombo vya habari, wamejitokeza kila mmoja kwa wakati wake ndani ya muda uliowekwa kutangaza nia hiyo kwa kutekeleza kifungu cha kwanza cha mwongozo wa chama wa kutangaza kusudio la kuwania nafasi za uongozi kwenye vyombo vya uwakilishi serikalini, kipengele cha G ambacho kinatamka hivi, na nitaomba kukinukuu: kwa nafasi ya uongozi wa kitaifa ndani ya chama na urais, taarifa za walio na kusudio la kugombea nafasi hizo zitawasilishwa na katibu mkuu na kujadiliwa na kamati kuu na kutolewa uamuzi kwa hatua zinazofuata. Mwisho wa kunukuu. Mtakumbuka kuwa mnamo Juni 3 mwaka huu, Chadema kupitia tamko la katibu mkuu wa chama Mheshimiwa John Mnyika kilifungua rasmi mlango kwa mwanachama yeyote anayetaka kuwania nafasi ya urais kuandika barua yake ya kusudio hilo kwenye ofisi ya katibu mkuu wa chama. Hadi mlango unafungwa rasmi Juni 15 mwaka huu saa 10 jioni, ambayo ilikuwa ni juzi, ikiwa ni siku jumla siku 12 tangu ilivyotangazwa kufunguliwa kwa mlango huo. Wanachama waliojitokeza kutekeleza kanuni hiyo ni hawa wafuatao: Ndugu Chazi Mwita Isaya, Ndugu Lissu Antipas Mngwai Tundu, Dr. Majinge Kavula Melos, Ndugu Manyama Toja Leonard, Ndugu Mbowe Aikaeli Freeman, Mchungaji Msigwa Simoni Peter, Advocate Mwanariela Nicodemus Gaspar, Ndugu Nalo G.O.M. Opio, Advocate Neo Richmond Simba, Ndugu Nyalandu Samueli Lazaro, Ndugu Shabani Msafiri. Jumla ni watu 11 kama nilivyosema wameweza kutekeleza kanuni ambayo nimeitamka, nimeinukuu kule juu. Ndugu wanahabari, ofisi ya katibu mkuu pia ilipokea barua iliyokuwa imeandikwa na vijana, walijikusanya vijana mbalimbali wa waendesha bodaboda wa maeneo mbalimbali, wao kwa mapenzi yao walionayo, kwa wanaamini kwamba mtu anapaswa kutokea Chadema kuwania nafasi ya urais, kwa wakamwandikia mtu kwa niaba yake, wakawasilisha ofisi ya katibu mkuu barua yao hiyo. Lakini kwa kuwa barua hiyo haikizi ile kanuni ambayo nimetaja kule juu ambayo inatoa mwongozo namna wa kutia nia nafasi ya urais, kwa sababu haikizi vigezo, kwa sababu vigezo ni kwamba lazima mtu mwenyewe mhusika aandike barua kwenda ofisi ya katibu mkuu, kwa sababu barua ile ya waendesha bodaboda pamoja kwamba ni mapenzi yao, tunawashukuru kwa kuonyesha mapenzi yao kwa chama, kwa kuamini kwamba Chadema inapaswa kutoa mgombea urais, na tumewashukuru, lakini barua ile haijakidhi kile kigezo. Kwa hiyo hatuwezi kumtaja mwanachama ambaye alimwandikia barua kwa sababu alipaswa kuandika barua yeye mwenyewe. Hivyo basi kufungwa rasmi kwa mlango huo wa kutia nia kuna ruhusu kuendelea kwa hatua zingine kwa mujibu wa taratibu za Chadema kwa kuzingatia katiba, kanuni na miongozo mbalimbali. Kwa mujibu wa mwongozo ulionukuliwa hapo juu, kwa sasa majina ya watiania wote hawa niliowataja kule juu, majina ya watu 11 yatawasilishwa kwenye kikao cha kamati kuu ya chama ambayo nayo katika hatua mbalimbali ya mchakato huu itatekeleza wajibu wake kwa kuzingatia katiba ya Chadema ya mwaka 2006 toleo la mwaka 2019, Ibara ya 7.7.16 ambayo ni kwa mujibu wa katiba hii ya chama. Lakini pia nafikiri tunaona ni vyema kuwakumbusha Tanzania kupitia kwenu waandishi wa habari, na kwa sababu tunajua mjadala wa kutia nia na nafasi ya urais kama ambavyo tulikuwa tumefungua umeibua mjadala mkubwa na unafuatilia na watu wengi mbalimbali, na sisi nafikiri ni jambo la heri mjadala hii ikawepo na mjadala ya kidemokrasia, kwa sababu tunajua watu mbalimbali wanafuatilia. Tungependa kuambia kwamba hatua hii ilikuwa inahusisha watu ambao wanataka kutia nia kuandika barua kwenda ofisi ya katibu mkuu wa chama. Ilikuwa haihusishi kuchukua kurejesha fomu. Kwa hatua nyingine ambazo zitafuata katika mchakato huu, katika hatua za baadaye tutazitangaza kwamba nini kinafuata na utaratibu utakuwaje. Asanteni kwa kunisikiliza kwa siku ya leo.
This is BMTV online channel.